J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4.
Mariam Tonge nipo kwa hewa wakati huu nyuma ya kamera nikiwa naye ndugu yangu Babu Ali Zebesti, tukikuletea habari za michezo na burudani katika meza ya magazeti. Na hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani. Kwa siku hii ya leo mkononi Mungu amenijalia Champion, gazeti la Champion, tukipitia vichwa vya habari mbalimbali vilivyojitokeza katika gazeti hili la siku ya Jumamosi. Kubwa kabisa katika gazeti la Champion nasema kumbe wepesi, Simba yawadindia Waarabu kwa Mkapa. Kichwa cha habari kikubwa ndo kinasema kumbe wepesi. Ni baada ya jana Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly kupata matokeo ya sare kwa sare, nikimaanisha magoli 2-2. Lakini pia Gamondi Mafia usisikie kabisa, aimaliza Azam kibabe, atangaza kuifuata Simba kileleni. Ni kutokana na NBC ligi kuu ya Tanzania bara kurudi ambako Jumatatu wataipiga mechi kati ya Azam FC na Da Young African katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao Gamondi yeye anakuambia tayari kashamaliza mapema sana kuangalia anaingia vipi na kikosi cha aina gani dhidi ya Azam. Boss TP Mazembe apagawa na Simba. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Champion. Lakini pia kichwa kingine, Wenger Infantino wanogesha show hii ni jana katika mechi ya ufunguzi ya African Football League ambayo AFL iliyofanyika jijini Dar es Salaam ikifungua kwa mara ya kwanza. Lakini pia kama tunavyojua Simba Sport Club na Al Ahly ikiwa mechi ya ufunguzi ambayo imechezwa jana, lakini panapo majaliwa inshallah kesho TP Mazembe pia wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama nyumbani kukipiga katika ligi hiyo. Bellingham akomba tuzo nyingine la Liga. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Champion. Katika upande wa meza ya magazeti kwa siku ya leo, tukiangalia au tukiangalizia vichwa vya habari mbalimbali vilivyojitokeza katika magazeti ya kimichezo na burudani, na kuwa sina la ziada, ni kusihi tu endelea kutufuatilia J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani, tunakuwa kukuletea kila ambacho nakihitaji kinachohusu habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mariam Tonge, nyuma ya kamera Babu Ali kwa siku hii ya leo katika meza ya magazeti, na kwambia kwa heri, endelea kutufuatilia J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani, kwa habari zote za kimichezo na burudani.
Mimi naitwa Blash.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika.
Hey, kumekucha. Sawa, jana ulimuona mtani wako vile ambavyo alicheza pale uwanjani kutokana pia na kupata sare ya 2-2 kwa upande wake. Wewe unaona amefanikiwa kwa kiasi gani?
Naweza akasema amefanikiwa kwa maana amecheza na timu kubwa na amecheza nyumbani. Matokeo aliyopata sio madogo kwake. So kwamba kuna mechi mbili ugenini na nyumbani, ila kwa hapa nyumbani amefanikiwa kwa sababu hajatia taifa aibu.
We kuna watu wakawa wanasema mmetia aibu.
Unajua kila mtu ana mawazo yake. Kwa upande wangu mimi Simba amefanikiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tuachane na ushabiki, tuongelee ukweli. Sawa, jambo alilofanya Simba ni jambo ni kubwa, so halijawahi kutokea kwenye maisha ya Tanzania. Amejitahidi na namgea hongera mtani, ila azidi kupambana, azidi kupambana, azidi kupambana kwa sababu ana mashindano mengi. Kwa kikosi alichokuwa nacho bado hakijamkizi mahitaji.
Kwa maana hiyo sasa unasema kikosi bado hakijakidhi mahitaji. Kule unaona anatoboa.
Mtani pale ndo mwisho, pale ndo mwisho. Ukiachana Na unani pale mtani ndo mwisho. Yaani mechi yake ndio ilikuwa hii, kwa sababu Waarabu si asilimia kubwa tunawajua. Na Simba sio mara ya kwanza kukutana naye Mwarabu nyumbani.
Mara ya mwisho walipigwa 5.
Ya. Na imani dada mtu unaelewa hilo. Mechi ya kwanza alishinda hapa, mechi ya pili akaenda akashinda kule, alifungwa kule goli 5. Na hii ametoa sare hapa, anaenda kufa kule. Wala hamna tabu hilo.
Wewe lakini sasa mbona wanasema kwamba nyie na nyie jana mlikuwa mnasema kwamba Al Ahly kwamba ni wepesi. Sasa unasemaje kwamba kule unaenda kuwafunga?
Mimi siwezi kusema Ahly mwepesi. Ahly Giant mpira wa Afrika. Ahly Giant katika mpira wa Afrika. Si ndio? Ila kujipanga kwake ndo mtu atapata matokeo kama alivyopata mtani jana. Lakini kwa kusema Simba anaenda kutoboa kule, sidhani, yani sidhani. Ila apambane. Kwa sababu Ahly sio kama Wydad. Sawa? Yule Ahly mkubwa. Yani kumbuka kwanza yani jana amecheza na bingwa wa Afrika. Sawa? Kwa hiyo kupata kwake sare nyumbani, ugenini, ya alamu ya alamu. Kwa sisi Waislamu tunasema hivyo.
Sawa, sasa wewe ni shabiki wa Yanga umesema. Ukumbuka kwamba hawa watu mpo nao kwenye makundi.
Ya, kweli tuko nao kwenye makundi na kweli jana tumewaona. Kweli jana tumewaona uwezo wao, na asilimia kubwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kama mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa nchi walikuwepo, waliwaona. Kocha Gamondi naamini mechi aliifuatilia.
Aligenda kabisa uwanjani.
Yeah, of course sikumuona uwanjani lakini na kwa sababu ya watu wengi, lakini naamini ile mechi aliifuatilia. Tutaangalia jinsi tumeangalia makosa yao, mapungufu yao, tumeangalia udhaifu wao uko wapi. Na Yanga kubwa ina wachezaji wakubwa mama. Yanga ni dunia. So sina imani kama hapa nyumbani watapata angalau sare. Sidhani hilo.
Lakini wale ukiangalia mfumo wao ambao wamekuja ni kwamba wakiwa ugenini wao wanataka sare, ambao kwa jana wao unaona walifanikiwa au hawakufanikiwa.
Kwa jana walifanikiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu baada ya kushinda goli walirudi wote nyuma. So makosa tu madogo madogo ndio ilikuja kuwaadhibu hadi Simba wakaja wakachomoa lile goli. Si ndio? Kipindi cha pili vile vile makosa tu ya kibinadamu, lakini kiukweli Ahly wako fiti, Ahly wanajua, Ahly mabingwa. Lakini mimi kama Dar es Salaam Young Africans, mimi kama mwananchi, yule hapa kwa Mkapa atoki, kwake atoki. Nimeona madhaifu yake. Simba kashindwa kuyatumia madhaifu yake, lakini mimi naamini yule atoki.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
For transformation.